Itakuwa hana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Eh. Itakuwa hana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Eh.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Tunaye Mama P, mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Niko poa.
Umenawiri kweli kweli, naona.
Acha.
Yaani Tausi sasa hivi mambo ni mazuri kuliko siku zote tunavyokuonaga.
We. Sijajua.
Inaonekana mambo ni mazito kidogo, 2021 imeanza vizuri kwa Tausi Mdegela.
Sio mbaya sana, tunamshukuru Mungu.
Bonoge bana.
Vana fuela.
P mnofu.
Mna fuela.
Amlia ugali ama uji?
Sulalia bado.
Mdomo wako ni mwekundu. Hiyo inaitwaje hiyo?
Ah, okay. Hii tumechinja kuku kwa mdomo.
Mmechinja kuku kwa mdomo. Sawa sawa. Mtoto wako sasa hivi ana mwaka mzima. Kitu gani ambacho nakiona kwamba hiki naona kama nakifata hivi kwa mimi mama yake Tausi Mdegela? Naona sasa hapo ndo kwenye naona kama unacheka hivi, labda umehisi kitu gani au swali hili kama lina.
Mwanangu anapenda sana mziki sana. Yaani mziki ukipigwa lazima acheze. Da, nimepata hasara. Nimepata hasara sana yani. Koje iko kipengele aisee, sijui itakuwaje.
Kwa hiyo mtoto wako akisikia mziki,
Yani anasimama na anaanza kucheza. Yani anapenda sana mziki.
Nyimbo gani ambazo anazipendelea zaidi? Yaani mziki ule ukipigwa basi
Huwezi kuamini eti na yeye anaenda na wakati. Ikipigwa sukari anacheza, ikipigwa wando anacheza. Yaani mimi sielewi. Anapenda kusema ukweli. Kwa hiyo nadhani hivyo tayari kasharithi. No way. Uko kucheza na kupenda mziki. Tusubiri sasa tuone vingine.
Kwa hiyo P unavyomuona anaonekana kabezi kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, yani kwenye kizazi kipya, ni ulimwengu wa digital.
Sana sana. Yani sijui nitaweza kumrudisha imbe kwaya. Sijajua. Maana sijategemea. Mdogo anasimama anaanza kucheza kweli mziki. Ashum hata kutembea bado, basi anasimama anacheza anacheza.
Baba hivi ana kipaji gani? Maana hatujawahi kumuona wala kumsikia kwamba mume wa Tausi Mdegela ana kipaji hiki na ndio kinamtambulisha kabisa.
Kipaji chake ni biashara. Kwa hiyo anafanya biashara na ndio kipaji chake hivyo.
Mmeshazaa mtoto sasa wa kwanza, lakini hatuone hata kwenye mitandao hivi kwamba Tausi leo mmetoka mmepiga sale sale kama shuleni uko na mzee. Unaona tu
Sale sale hiyo vipi jamani? Babake yuko busy anatafuta hela, kwa hiyo huo muda wa sale sale ukifika tutapiga, mtaona.
Hata kupiga tu, yani baba apige picha na mtoto ukamposti kwamba naona leo mume wangu na P mmependeza kweli kweli, ukaweka alama za kopa kopa pale.
Kama nilivyokuambia sisi tunaishi maisha ya kawaida, hatuishi maisha sana ya mtandaoni. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna tumepata muda, kuna ulazima wa kufanya hivyo vitu, basi anafanya. By the way, sio mpenzi sana wa hivyo vitu yeye. Mimi ndo mpenzi sana wa hivyo vitu. Kwa hiyo ikitokea imepatikana siku tumeenda kufanya hivyo, basi mtaona, lakini yuko busy. Yeah.
Hivi ile siku ya kwanza kabisa ulivyojifungua, baba P alivyojitokeza, zilikuwa asilimia ngapi hivi akaamini kwamba huyu ni mwanangu?
Unajua baba huwa anamjua mtoto wake mapema eh? Ya, kwa hiyo siku tu alivyoonyeshwa akasema huyu mtoto kafanana na mimi kabisa, hajafuata kwa mama yake kabisa, japo kwa kike. Kwa hiyo sijui wao huwa wanaangalia nini sielewi, lakini hayo ndo maneno yake aliongea.
Kati ya baba na mama ni mzazi upe ambaye anakuwa na uhakika zaidi kwamba huyu ni mwanangu?
Kwa kawaida wanasema ni mama.
Pimbi alijitokeza akasema, mwanangu, naona ili pua umechukua kabisa kwangu.
Pimbi watoto wake wote wana mibichwa mikubwa kama yeye mwenyewe.
Ana watoto wawili tu wa kiume. Itakuwa hana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Kwa watoto wote wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kike hapana, mtoto wake.
Ile picha ambayo siku ile ulipiga na Mr. Pimbi mkawa mmeshikana mikono, mmevaa sare sare, ilikuwa inamaanisha nini pale? Kwa sababu comment zilikuwa nyingi sana kwamba kama mpo kapo hivi.
Okay, ni project ambayo inaitwa Tausi Family na tunaitengeneza, so hatujaizungumzia sana kwa sababu muda wake haujafika, lakini ni project. Kwa hiyo watu tulivaa wote sare, wote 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 tuliokuwa kwenye ile tulivaa sare.
Watu walisema Tausi huna uwezo wa kuzaa na huna sifa za kuingia kwenye mahusiano. Mambo haya yalikuwa yanakuathiri kiasi gani na mpaka leo hii una mtoto?
Sijawahi hata kuathirika kwa sababu wao wanavyosema hivyo, mimi tayari niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo wala haijawahi kunisumbua. Unajua vitu ambavyo mimi ninaviweza huwa havinisumbui, eh? Hata mtu aongee vipi, as long as sio mimi ambaye nimeongea kwamba iko kitu sikiwezi, basi hakiwezi kunisumbua.
Wale ambao walisema kwamba Tausi huna uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na huna uwezo wa kupata mtoto, walikuja kumpa hai mtoto ama zawadi yoyote ile walimpa mtoto wetu?
Mara nyingi mtu anavyoona ameongea kitu alafu kimetokea, lazima anakuwa anaona aibu, kwa hiyo hawezi kufika.
Watu hawajafika kabisa.
Ndio.
Lakini ushirikiano nao bado uko pale pale, unashirikiana nao.
Yeah.
Wanapokuwa wanaona unamposti mwanao akiwa amependeza, tabasamu kwenye Instagram, wanarudi kuweka alama za kopa kopa hivi.
Unajua tunaishi kinafiki, eh? Wanaweza wakawa wanafanya hivyo lakini huko moyoni wanajisuta wenyewe, wanajisonya hivyo.
Hivi ni waigizaji yani wale waigizaji wenzako wale, ni nani ambao unaona kabisa huyo hapa yani anajifanya yuko karibu sana na mimi lakini ni kama yani sio kivile sana kutoka moyoni?
Sina.
Hauna.
Sina.
Wazazi wanapokuwa wanawakataa watoto hivi inatokana na nini mzazi mpaka unamkataa mtoto?
Akili zao tu. Mtu mwingine akili yake inakuwa haiko sawa. Huwezi ukamkataa mtoto wako. Unakuwa una akili timamu? Haiwezekani.
Mama Dangote unamfahamu? Mama Simba, Chibude,
Namfahamu. Namuona.
Bi Sandra. Bila shaka unafahamu kile kitu ambacho kilitokea siku chache zilizopita, ni kwamba Mama Dangote alijitokeza na kusema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz sio mtoto halali kabisa wa Mzee Abduli. Ulipopata zile taarifa zile, labda kitu gani ambacho kili make sense kwenye akili yako?
Unajua mimi naingia Insta kwa sababu maybe na posti matangazo. Kwa hiyo nikisha posti matangazo, nikimaliza matangazo ya wateja wangu, basi nakuwa tu siko tena Insta. Kwa hiyo nakuwa sijui vitu vingi kwa sababu pia unaweza ukafuatilia sana Insta ikakuumiza kichwa. Unaweza kukuta wamekuchamba wewe, unaweza kukuta wamekufanyaje. Kwa hiyo sipendagi sana kuwa huko. Nikimaliza kazi zangu basi naachana na simu, nafanya vitu vingine.
Hauoni kabisa mambo si kwenda kwa Nyange kumwacha Mzee Abduli, si Nyange kafanya hivi na hivi, hauvioni kabisa hivyo vitu?
Labda nilikuwa naona lakini sielewi kwa sababu lazima uanzie mwanzo ndo ujue hii ni nini yani. Lakini kwa kuwa sijaanzia mwanzo, kwa hata nikiona Nyange sijui nani, mimi sielewi. Mimi naona tu ni vitu vya kawaida kwa sababu unajua tumeshazoea wao ni watu wa kutengeneza skendo kila siku ili mambo yaende. Kwa hiyo mimi sijui.
Diamond Platnumz sasa hivi sio mtoto wa Mzee Abduli. Unadhani je, huko anakoenda kwa kina Nyange nyota yake itang'aa kama mwanzo huko alipokuwa kwa Mzee Abduli, ama kitu kitabadilika kwa Diamond Platnumz?
Sijui, lakini ninavyodhani nyota sio Mzee Abduli, nyota ni Diamond yeye mwenyewe. Kwa hiyo atabaki na nyota zake, sio kwamba eti kwa sababu katoka kwa Mzee Abduli kaenda kwa Nyange ndio nyota zinaharibika. Hapana, kwa sababu mwenye nyota ni yeye Nasib, na yeye bado anaitwa Nasib, kwa hiyo nyota zake zitabaki kwake Nasib. Yeah.
Kwa sababu komenti zimekuwa nyingi sana kwamba Mama Dangote kama nampoteza hivi Diamond Platnumz kwenye game, kwa sababu amekuja kulisema swala hili umri wa Diamond ukiwa umekwenda sana miaka kama 32 hivi. Kwa hiyo swala hili kama itamuathiri kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz.
Yani kwa kweli hapo siwezi kuongea kitu, sielewi. Sijui.
Kwa sababu siku mbili ama tatu hivi zimepita, ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz, kulikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inatembea mtandaoni, Diamond anakwambia anahisi kufa kufa hivi 2021, na watu wanakwambia labda mambo ya koko hizi zimeshaanza kumchanganya Diamond Platnumz mpaka kuzungumza yale mambo kwamba anahisi kufa mwaka 2021.
Sijaona pia. Yaani sielewi. Yaani unajua hivyo vitu mimi sielewi. Yaani unavyoniuliza unanichanganya. Ndio kwanza kama unanihadisia au nihadisie kidogo. Nihadisie afu niulize maswali. Maana mimi sielewi.
Ni kwamba Diamond alisema kwamba anahisi kufa kufa 2021.
Kwa nini?
Kwamba kwa sababu mambo mengi yamemchanganya, mara kwenda kwa mzee Nyange, mara kumwacha mzee Abduli. Kwa hiyo mambo pia ukiangalia wafanyakazi wa WCB ni wengi sana. Kwa hiyo vitu kama vinakuwa vingi sana kichwani. Maana naona kama mawenge hii mawingu nini.
Kwa kweli sijui. Yani sijui kwa kweli. Yani hapo tena hata sielewi. Unajua kuna vitu unaweza ukavizungumzia lakini kuna vitu mwenyewe unaona kama vinakuchanganya. Sasa kama yeye tu binafsi anataka kufa, unafikiri mimi nitamshauri? Mimi nitamshauri nini? Sielewi.
Lakini wewe unapokuwa unaona mikanganyiko ya familia hii, unaionaje lakini hii mikanganyiko mara hii kwenda huku mara hivi?
Unajua kila familia iko na nisijui nisemaje, maadili yake, sijui misingi yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda wao ndo wamejiwekea hivyo kwenye misingi yao. Yaani hatuwezi kujua. Ndio hivyo.
Lakini wanakwambia Mama Dangote kachelewa sana hili swala na linaweza likamuathiri sana Mzee Abduli, kwa sababu Mzee Abduli ameshazeeka, umri umekwenda sana. Kwa hiyo swala hili linaweza likampelekea Mzee Abduli yani kupata majanga mengi sana na kwa sababu ya umri.
Sijui kwa kweli. Yaani mimi haya mambo yananichanganya bwana, mimi sielewi. Itakuwa ana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Itakuwa ana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Henzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.